Ni chuo bora Tanzania, Mlimani tunajivunia. Ni chuo mama hapa nyumbani, Mlimani tunakupenda. Mlimani, Mlimani mama, chuo safi sana. Yelele yelele, Mlimani, Mlimani mama, hey, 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 wololo wololo. Ni chuo mama hapa,
Hapa tunaonyesha kazi ambayo imefanyika kwa zaidi ya miaka 25 30 iliyopita na ambayo mafanikio yake yameanza kujitokeza. Miaka ya 70 kulikuwa na Profesa Keto Mshigeni ambaye alianza kilimo cha mwani huko Filipino na baadaye kuleta Tanzania. Kwa sababu ya kilimo hicho, sasa hivi Tanzania ni nchi ya tatu duniani kwa kilimo cha mwani mwekundu, ya tano duniani kwa kilimo cha mwani katika ujumla wake, na ya tano duniani kwenye mazao ya bahari. Lakini uchumi unaotokana na mwani ni wa pili katika mazao na watatu katika generation, katika kupatikana kwa pesa za nje kwa nchi ya Zanzibar, kwa serikali ya Zanzibar. Lakini pia kwa sababu hizo wajasiriamali wamekuwepo ambao wanazalisha bidhaa mbalimbali za mwani ambazo zinaonekana hapa. Baada ya kupata hilo, tukaanza kufikiria juu ya ufugaji wa samaki. Kwa mwaka 96 tulianza shamba darasa la kujifunza sisi wenyewe. Mwaka 2004 tukawa tumeshafuzu, tukaanzisha kilimo cha samaki aina ya mwatiko, na hivi tunavyoongea zimeongezeka kutoka tani 2 za samaki katika takwimu za FAO mwaka 2004 mpaka tani 230 za samaki. Lakini mambo haya bahari tunaamini kwamba yanasababisha kuwepo kitengo cha ufugaji wa bahari katika wizara inayohusiana na uvuvi katika bara na visiwani. Lakini pia hivi karibuni Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imeanzisha atamizi la kutotolea vifaranga vya samaki vya kakoko na majongo bahari, ambavyo viumbe vyote hivyo tulivifanyia utafiti sisi. Kwa tunaamini kwa namna moja au nyingine tumeisaidia nchi katika kuelekea kwenye uchumi shirikishi na jumuishi. Sasa hivi tumeweza kuzalisha hilo zao la mwani, lina mazao yake, lakini pia kuna lulu ambazo tumeshazizalisha. Tunachotamani sasa tuweze kuzipeleka kwenye matamizi ili kwa namna fulani ziweze kuongezewa thamani. Sisi tumezizalisha kisayansi, lakini zinatakiwa sasa ziingie kwenye kiviwanda na pia kibiashara, kwenye matangazo, lakini pia na kupunguza thamani ya uzalishaji na kuongeza kiasi kinachopatikana katika uuzaji.
Mimi ni mmoja ambaye niliyefanikiwa katika tafiti za IMS Chuo Kikuu Tawi la Zanzibar. Sisi tumepata mafunzo ya kutengeza, kupanda mwani na kupanda lulu. Lakini pia tumepanda mafunzo ya kusarifu mwani. Kwa sasa hivi sisi tunasarifu mwani, tunausarifu kwa kutengeneza vyakula aina mbalimbali, mfano jam, chili sauce, tomato sauce. Pia tunatengeneza sabuni kwa kutumia mwani. Tumefundishwa namna ya kupeki mwani wenyewe ukauza ili kuongeza thamani na kupata kuuza kwa bei nzuri. Tumefundishwa namna ya ujasiriamali mzuri ili upate kwenda mbele. Kwa hivyo tunaishukuru IMS kwa kutuona na kutuinua tulikotoka na kutupeleka pahali pazuri. Sasa hivi tunashukuru tuko pahali pazuri, tuna maisha ya wastani, tunashukuru, sio kama tulivyokuwa. Mimi binafsi yangu sasa hivi namiliki nyumba, namiliki maisha yangu yote kwa jumla, mimi naweza kuyamiliki bila kumtegemea mume wangu.
ni chuo bora Tanzania, Mlimani tunajivunia. Ni chuo mama hapa nyumbani, Mlimani tunakupenda. Mlimani, Mlimani mama, chuo safi sana. Yelele yelele, Mlimani, Mlimani mama, hey, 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 wololo wololo.
Chuo